Kama unafanya biashara ya network marketing au unauza bidhaa za tiba lishe au virutubisho mtandaoni na unafanya matangazo ya kulipia na ukaanza kutafutwa na wateja wengi sana katika WhatsApp yako, ila baada ya kuongea nao wanakujibu nitakutafuta, bei ghali, ngoja niongee na mwenzangu, ngoja nijipange, nilikuwa naulizia bei, lakini mwisho wa siku hakuna aliyenunua. Hili si tatizo dogo kama udhaniavyo, na usipochukulia kwa ukubwa utaendelea kupoteza pesa zako kwa matangazo bila kuuza, kwa sababu unatakiwa kufahamu kuwa kazi ya sponsor ads si kuuza, bali kazi ya sponsor ads ni kukuletea wateja wenye nia ya kununua unachokiuza. Kisha baada ya kutafuta na wateja hao, ni wajibu wako kuwafanya wanunue, na wasiponunua fahamu kuwa tatizo ni wewe. Lakini leo nataka nikuambie kitu ambacho hakuna aliyekuambia. Tatizo sio bidhaa zako. Tatizo si kwamba watu hawana hela. Tatizo ni namna unavyouza. Naitwa Dr. Yusuph, ni coach na mentor na mkurugenzi wa Yushan Digital. Na kwa zaidi ya miaka 7 ya kuwasaidia watu kwenye network marketing business, kuna makosa matatu makubwa niliyogundua ambayo wengi wanafanya bila kujua na yanawazuia kuuza hata kama wana bidhaa bora na wapo kwenye kampuni nzuri yenye mifumo mizuri. Na huenda makosa haya hata wewe ukawa unafanya, na ndio maana mpaka sasa unahangaika kuuza bidhaa zako. Leo nitakushika mkono, nitakuonyesha makosa hayo, nikufundishe namna kuyarekebisha, na mwisho nitakuonyesha jinsi ya kuuza bila kulazimisha wala kubembeleza wala kushusha bei yako hata shilingi moja. Lakini kabla sijaenda mbali, unatakiwa kufahamu kuwa kila siku unapokosa mteja mmoja kununua, unakosa zaidi ya pesa. Unapoteza muda wako unaotumia kuongea na wateja wasionunua. Unaumiza akili na muda kutengeneza content ambazo hazigeuzi watu kuwa wanunuzi. Unachoma pesa nyingi kwa matangazo yasiyoleta mauzo. Unapoteza heshima mbele ya familia yako kwa kushindwa kuwahudumia. Unapoteza hamasa kuendelea hadi unafikia mahali unatamani kuacha kabisa hii biashara. Unapoteza ndoto zako ya kujenga biashara inayokuingizia milioni kwa mwezi. Na zaidi ya hapo, unakuwa kwenye mzunguko wa kutengeneza matangazo kila siku lakini bila matokeo. Hii sio tu inakuchosha, inakuharibu kisaikolojia, unajikuta unaamini kuwa biashara hii si ya watu kama wewe, lakini si kweli. Ukweli ni huu. Unachohitaji ni kuelewa mbinu sahihi za kuuza bila kushusha bei, bila kumwomba mtu na bila kuonekana kama muuzaji wa kawaida. Na yote yanaanza kwa kugundua makosa haya matatu makubwa unayoyafanya bila kujijua. Kosa la kwanza, unauza bidhaa badala ya matokeo. Kosa kubwa la kwanza ambalo unafanya katika biashara yako ya tiba lishe au virutubisho ni hili hapa. Una focus kuuza bidhaa badala ya matokeo. Namaanisha nini? Unapopost status au kuandika tangazo au kuongea na mteja na unajikuta unasema tiba hii ina stem cells, ina vitamin C, ni organic, inasaidia kuondoa sumu mwilini na wakadhalika. Halafu unaweka picha ya dawa yako na unafikiri mtu akiona atavutika na kununua. Pole sana. Watu hawavutiwi na picha ya dawa yako. Watu hawataki virutubisho. Watu hawataki stem cells. Watu hawajali kampuni yako imetoka wapi. Watu wanataka mabadiliko. Wanataka matokeo. Mteja hanunui bidhaa, ananunua maisha yake baada ya kuitumia hiyo bidhaa. Na hapo ndipo biashara yako inaanza kubadilika. Sikiliza mfano huu. So badala ya kusema kwamba tiba hii inaondoa sumu mwilini na ina vitamin C na ni asili kabisa, haina kemikali, kwa kuongea maneno haya kichwani mwa mteja unakuwa kama unasema naomba niuzie. Na hichi ni kitu ambacho hawataki kuambia wateja hao. Na wakisikia hivyo wanakimbia, wanakupa vipingamizi ili mradi tu asinunue. Lakini ukibadilisha kwa kuweza kutumia lugha ya kuuza kwa kusema hivi: baada ya kutumia tiba hii kwa siku 7, utaona tumbo linaanza kupungua haraka na ndani ya wiki 2 utakuwa na flat tummy, utaweza kuvaa nguo zako za zamani, kula bila kuongezeka kitambi na kujiamini tena. Unajua nini kimetokea hapo? It means kwamba umegusa hisia za mteja wako. Umempeleka kwenye maisha ambayo anayotamani, yani umemsisimua, na hapo ndipo watu wanatoa hela kwa sababu wamevutiwa kihisia. Wateja hununua kwa hisia, na baada ya kununua ndipo wanajaribu kuhalalisha maamuzi yao kwa akili. Kwa hiyo kazi yako si kuelimisha kuhusu product, Ni kuonyesha maisha yatakuwaje baada ya kuitumia hiyo product. Ongea kuhusu mabadiliko ya mwili, furaha, kujiamini, maumivu kuisha, kuamka vizuri, nguvu kurudi, uhusiano kubadilika. Ndiyo, hiyo ndio lugha inayouza. Kumbuka, wateja hawajali bidhaa yako ina nini, wanajali itawasaidia vipi. Ukibadilisha lugha yako kutoka kuuza features and benefits na kufocus kwenda kuuza matokeo na mabadiliko, utaanza kuona utofauti kwenye mauzo yako. Watu wataanza kusema, naomba nikuulize kuhusu hiyo tiba, ninahitaji hiyo kitu haraka, au nitumie namba ya malipo, au nahitaji hiyo ofa, nahitaji hiyo tiba sasa hivi, kwa sababu wameona maisha yao mapya kupitia lugha yako. Kwa hiyo kila mara unapoandika status zako au tangazo lako, jiulize hiki: hii inamuonesha mteja maisha yake mapya au naongea tu kuhusu bidhaa yangu? Ukijibu hilo swali kwa uaminifu, utakuwa tayari umeanza kuuza kwa njia sahihi. Na pia unapofanya closing, unapoongea na mteja kwenye simu, inapofika kipengele cha kupresent solution yako, product yako kwa mteja wako, usifocus sana kuelezea features and benefits. Focus sana kugusa hisia zake kwa kuuza matokeo, kwa kumuonyesha maisha yake yatakuwaje, matokeo atakayopata kwa kutumia product yako. Na ukiweza kufanya hivyo, umemsogeza huyu mteja kwenye kuwa na utayari wa kununua, kwa sababu wateja wanachokitaka ni matokeo na sio product. Na ili aweze kupata matokeo anayotaka, njia pekee ni kutumia hiyo product yako. So badala kuuza product, uza matokeo. Kosa la pili, unaambia watu wanunue badala ya kuwafanya waombe wanunue. Nikuulize kitu kimoja ambacho ukikielewa unaweza kubadilisha kabisa namna unavyouza mtandaoni. Na kosa kubwa sana ambalo unalifanya na kuendelea kulirudia kila siku ni hili hapa. Ni kuwa unawaambia watu wanunue badala ya kufanya wao wenyewe waombe wanunue. Yaani kila siku unaweka status au kwenye content zako na unasema kwamba ofa bado ipo, nunua sasa, au chukua yako leo, punguzo la 50%. Unajua unakuwa kama nani kwa kutumia kauli kama hizo? Unakuwa kama yule muuza sokoni anaipiga kelele kwa sauti kubwa huku kila mtu anampita bila hata kumwangalia. Kwa kifupi unakuwa kama machinga, yani watu wanakukwepa, watu wanajisikia kama wanalazimishwa. Na ukweli ni huu kwamba hakuna mtu anayependa kushinikizwa. Lakini sasa sikiliza, vipi kama ungeweza kuandika status ambayo haimpi mtu pressure, bali inaingia moja kwa moja kwenye hisia zake? Mfano huu hapa, umeposti status ukaandika kama hivi: najua umechoka kuamka kila asubuhi ukiwa umevimba miguu. Kama ningekuonyesha njia ya kupunguza hilo ndani ya siku 5 bila dawa hospitali, ungependa kujua? Unajua status ya namna hii inafanya nini? Kwanza, haiuzi moja kwa moja, haiombi mtu kununua, haizungumzi bei wala bidhaa, lakini inauliza swali ambalo linamgusa mteja wako kiakili na kihisia, na mtu anayehusiana na hilo swali hawezi kupita kimya, lazima atajibu kwa hiari kwa kusema ndio. Na sasa hapo ndipo siri ilipo. Mteja akisema ndio mwenyewe tayari ameshanunua kisaikolojia. Kazi yako inabaki kuelekeza, si tena kushawishi, si tena kushusha bei, si tena kuandika status 10 kwa siku. Hiyo ndio nguvu ya kuuza kwa kutumia mvuto badala ya msukumo. Kitaalamu formula hii tunaita ni attraction marketing. Ukiweza kuandika status zinazogusa hisia, zinazouliza maswali, zinazoleta watu kwako kwa hiari, utaanza kuona watu wanasema, nipe maelezo zaidi, nawezaje kupata hiyo tiba, mimi na tatizo kama hilo, nawezaje kufanyaje? Na hapo ndipo unaingia kwenye level ya kuuza bila kuomba, kuuza kimya kimya, kuuza kwa mvuto. Kwa hiyo kuanzia leo, kabla hujaandika status, hujaposti content, haujaposti zile copy zako kwenye broadcast list, kwenye message, jiulize, je, hii inaamuru mtu kununua au inaamsha hisia zake hadi ajitokeze mwenyewe? Ukibadilisha hilo, mauzo yako yatabadilika.
Kosa la tatu, unajaribu kuuza haraka sana bila kumjengea mteja kisaikolojia. Na hili ndio kosa ambalo linalokugharimu na linalokupelekea kwa nini unashindwa kuuza product zako. Kosa kubwa ambalo networkers wengi sana mnafanya ni kwamba baada ya kufanya matangazo ya kulipia na ukishapata wateja, huwa mnakimbilia sana kuuza product zenu. Yaani matarajio yenu yanakuwa kwamba unataka mteja anayekutafuta siku hiyo anunue, bila kujua kwamba mteja huyu naye ni binadamu kama wewe. Hakujui wewe ni nani, hakuamini na wala hakupendi. Na unataka siku ya kwanza ambapo anakutafuta atoe 200,000, 300,000, 400,000 yake ambayo aliyopata kwa tabu kununua product yako. Product ambayo bado haijajua kama inaweza kumsaidia. Japokuwa wewe kwa maneno yako unasema product hii itakusaidia, hali ya kuwa yeye hajaithibitisha hilo. Na hiyo ndio inapelekea kwa nini unashindwa kuuza from the first day. Na mbaya zaidi, kwa kuwa unashindwa kuuza from the first day, wengi mnakuwa mnakata tamaa na kushindwa kufanya follow. Lakini unatakiwa kufahamu hili kwamba mteja kabla hajanunua kuna jambo la muhimu ambalo linatakiwa liwepo, na hili jambo ndio linaweza kumfanya kisaikolojia aweze kununua kwako bila kipingamizi, umeona, bila hata kushusha bei. Jambo hilo ni nini? Jambo hilo unahitaji kujenga uaminifu. Mteja kama hakuamini, hata utumie mbinu kubwa gani duniani unaijua wewe, mteja hatonunua, kwa sababu wateja wananunua kwa watu wanaoamini. Kwa hiyo ili kuepuka kosa hili, the first time unapofanya matangazo ya sponsored na unapoanza kutafutwa na wateja, usikimbilie kuuza kwa haraka, bali unachotakiwa kufanya, anza kutengeneza trust, anza kutengeneza uaminifu. Wafanye wateja wako wakuamini, wakuone wewe kama mtu mwenye kutoa suluhisho, wakuone wewe ni expert katika hiyo tatizo unalolitatua, umeona. Lakini pia waweze kuona kwamba kuna watu wengine ambao umeweza kuwasaidia kabla yao, kwa sababu wateja wanaamini wateja wao. Sasa unafanyaje hivi? It means kwamba the first time mteja anapokuja kwako baada ya kuona tangazo lako, akishafika, usikimbilie kumuuzia, anza kujenga naye trust. So kuna hii formula ambayo wanafunzi wangu mimi nawapa, wanatumia, ina very effective, ambayo inawasaidia wao kuuza. So wanafanyaje ili kuepuka kosa hili? Mteja anapofika kwenye WhatsApp, kabla hajaanza kuongea naye, anakuwa amemwandalia eza video mbili ambazo kajirekodi yeye ameonekana. It means anatengeneza trust ili ajue kwamba anafanya biashara na nani na nani ambaye anamsaidia. So zile video mbili ambazo zinamuonesha tatizo la mteja wake, lakini pia zinaonyesha suluhisho ya kutatua na watu gani ameweza kuwasaidia. Na baada ya kutazama hizo video ndipo anaomba kufanya nao maongezi, kwa sababu anajua kupitia zile video watakuwa wameshamuona yeye ni mtaalamu, yeye ni mtoaji suluhisho, lakini pia watakuwa wamemwamini. Na baada hapo kazi yake inakuwa ni simple tu, kumuuliza maswali ya msingi, kuchimba kiini cha tatizo lake, kisha kumwelekeza suluhisho alilokuwa nalo, na kisha kumuuzia matokeo ambayo atakayopata kupitia hiyo suluhisho, na mwisho anampa ofa. Kwa kufanya hivyo wateja wanafanya nini? Wananunua bila kipingamizi because washamwamini. Ndio makosa matatu ambayo yanakukwamisha kushindwa kuuza bidhaa zako baada ya kufanya matangazo ya sponsored na kuanza kutafutwa na wateja wengi, na ukiongea nao hakuna mteja anayenunua zaidi ya kukupa vipingamizi kibao, basi ujue kwamba vyote vinasababishwa na makosa hayo matatu. Sasa kitu kingine pia, ili uweze kupata matokeo mazuri baada ya kujua makosa hayo matatu na kuyafanyia kazi hayo uliyojifunza, kitu kingine unachohitaji kufanya ni kuwa na uwezo wa kutengeneza ofa isiyokatalika. Tunasema ofa ya kufa mtu. Na ofa hii inabidi iwe na sababu ya kumwambia mteja wako kwa nini anunue sasa hivi na sio baadaye. Na hii ndio itawafanya wateja wako wanunue muda unaotaka wewe na sio muda unaotaka wao. Lakini pia ofa nzuri ambayo itawafanya wateja wako wanunue ni ile ofa kwamba pesa wanayolipa na kitu wanachokipata, kile wanachokipata kina thamani kubwa sana kuliko pesa ambayo wanaitoa. Ukiweza kufanya hivyo, wateja wako watavutiwa sana na ofa yako na watanunua. Lakini kitu kingine cha hatari, usipende kutoa discount siku ya kwanza kabisa unakutana na mteja mpya. Ukitoa discount the first time unakutana na mteja mpya, utafanya mteja aone kwamba hiyo ndio gharama ya product yako, lakini pia itashusha thamani ya suluhisho yako. So hakikisha unapanga bei nzuri sahihi ambayo itakuwezesha.
Sasa basi, unaweza kuamua kuyafuatisha hayo na kufanyia kazi na kuanza kuona matokeo. Lakini kama ikiwa umechoka kufanya mwenyewe, umechoka kwamba kila siku unaamka asubuhi, unaposti status zako, unaposti kwenye contents, lakini hakuna mtu anayekutafuta, unafanya matangazo ya kulipia, unapata wateja wengi, unaongea nao lakini hakuna mtu anayenunua, unaingia kwenye group zako, unatuma ujumbe, unaweka kwenye post, lakini hakuna mtu anayekutafuta labda kuulizia bei, kukupigia simu. Basi hii ndio suluhisho kwa ajili yako. Kwa sababu kuna njia ya kuuza kimkakati, njia ambayo wateja wanakutafuta wenyewe, njia ambayo huombi mtu uwashirikizi wala huhitaji kupunguza bei hata kidogo. Na leo nataka nikuonyeshe namna hiyo inavyoweza kufanya kazi. Na hii ndio sababu nimekuandalia master class itwayo Mauzo Master. Hili ni darasa ambalo maalum kwa ajili yako wewe ambayo unataka kuuza bidhaa zako za tiba lishe au virutubisho bila kupunguza bei wala kubembeleza mteja wala kuforce, ambapo ndani ya darasa hili utaenda kujifunza mbinu za namna kuandika matangazo yanayouza bila pressure. Utajifunza mfumo wa siku 5 kufanya mteja aseme nipe hiyo bidhaa hata kabla hujamtajia bei. Utajifunza jinsi ya kuandika status zinazogusa akili na moyo wa mteja wako na kumfanya aweze kukutafuta ili umuuzie product yako. Utajifunza hatua kwa hatua kugeuza wageni wa WhatsApp kuwa wateja wanaolipa pesa. Utajifunza jinsi ya kuunda ofa isiyokatilika na kuuza bidhaa zako kama utitiri. Lakini pia utajifunza namna gani ya kuuza bidhaa zako kwa kutumia formula ya story selling. Na mwisho pia utajifunza jinsi ya kufunga mauzo ndani ya dakika 5 unapoongea na mteja kwa simu ili kununua bila kipingamizi. Mafunzo haya yashaandaliwa katika website yetu ambapo utatumia access katika email yako ili kuweza kuhudhuria na kuweza kujifunza muda wowote mahala popote kupitia simu yako, laptop au tablet au hata PC. Na mafunzo haya ni ya vitendo zaidi, sio nadharia, na yapo katika mfumo wa video, audio pamoja na maandishi. Na utakuwa unapewa mazoezi ya kila wiki, ufuatiliaji na ushauri wa karibu. Katika masterclass hii tunatoa nafasi kwa watu 20 tu, ambapo mwisho wa usajili ni tarehe 25 mwezi wa 7 mwaka 2025, ambapo kwa watu 10 wa kwanza kujiunga sasa hivi ndani ya siku 3 hizi, kabla saa hiyo nyekundu katika ukurasa huu haijasoma 0, basi utaweza kujiunga na darasa hili kwa gharama ya nafuu zaidi, ambapo utalipia shilingi 49,999. Utalipia shilingi 49,999. Na hii ni maalum kwa watu 10 wa kwanza tu wanaojiunga sasa hivi kabla saa hiyo haijasoma 0. Na watu 10 wakitimia, basi kujiunga na darasa hili kabla tarehe 25, it means utalipia zaidi ya shilingi 70,000. Na mpaka sasa tulipoboresha video hii, manake nafasi 5 tayari zimeshachukuliwa, hivyo zimebakia nafasi 5 tu. Sasa ili kujiunga na darasa sasa hivi kwa gharama hii ya nafuu zaidi kabla gharama haijapanda, bofya kitufe chekundu hapo chini kwenye huu kurasa kilichoandika niunge na darasa, au unaweza kutuma ujumbe wa neno mauzo kwenda kwenye WhatsApp kupitia namba unaiona hapo chini kwenye hii video. Kisha utatumia namba ya malipo, na baada ya kulipia utatumia email yako na utapewa access ya mafunzo. Lakini pia utapewa bonus hizo 5 za thamani ya 500,000 bure kabisa kama zawadi ya kujiunga sasa hivi kabla saa hiyo nyekundu haijasoma 0. Nafasi 10 zikitimia, saa nyekundu ikisoma 0, it means kwamba bonasi hizi hazito kuwepo tena. Kumbuka, darasa hili tunachukua watu 20 tu ndani ya mwezi huu, na tayari nafasi 5 zishachukuliwa na zimebakia nafasi 15. Natumai mpaka kesho pia nafasi hizi 15 zitakuwa zimepungua. Hivyo usichelewe ukakosa kabisa nafasi hii. So why sasa hivi wasiliana nasi kwa kutuma neno hii hapo Mauzo Master au bofya kitufe chini hapo chekundu. Na kuhusiana na maelezo zaidi ya kujiunga na darasa hili utaweza kukuta hapo chini kwenye ukurasa, unaweza ukasoma and then ukachukua hatua. Hakikisha kwamba unawahi kabla muda.